Hivi akili yako ina sense kweli wewe? Nishakwambia mara ngapi usije hapa nyumbani bila taarifa, Kido.
JESCA, kwani kuna ubaya gani mimi kuja kwa mwanamke wangu? Alafu unajua muda mrefu sasa mimi hatujaonana. Nimekumisi sana.
Sawa, hakuna ubaya, lakini taarifa ni muhimu. Hapa ni kwako. Unalipa kodi wewe? Hivi unataka niongee nitumie lugha gani zaidi ya hii lugha ya taifa? Au unataka nitumie kiungo gani kwenye mwili wangu tuelewe?
Samahani basi, pengine labda nimekosea. Na mimi nikuahidi tu JESCA, sitarudia tena.
Oh, wow. It's so pleasure. Wewe ndo mtu nilikuwa nikikutafuta kwa muda mrefu. I will show you my second face.
Kido. Yaani wewe sio Kido yule ambaye mimi ninamjua. Eh? Yaani Kido wa sasa hivi sijui umekuwaje ndugu yangu. Yaani Kido ninayemfahamu mimi ni Kido ni ambaye ni mcheshi, eh? Anaongea kwa uchangamfu, ni mtu ambaye alikuwa anawaza kesho yake kila siku. Yaani Kido sasa hivi umepoa kama vile maisha yamekupiga kofi zito.
Zumba, ukiona mtu amekaa kimya, si kana kwamba hana cha kuzungumza. Mimi ni samaki. Samaki ambaye mdomoni mwangu nina mengi ya kuzungumza, lakini maji yamenizidia. JESCA ananichanganya sana. Nilitoa muda wangu, nilitoa hata kile kidogo nilichokuwa nacho kwa ajili yake, lakini leo simuoni mbele ya macho yangu. Hayupo. Sasa nawezaje kuwa na furaha? Nawezaje kuwa sawa aliyakuwa lile shamba ambalo nilikuwa nategemea nilime nivune mazao, wanavuna watu wengine?
Yaani Kido, yaani unakuwa hivyo ni kwa sababu ya mapenzi. Kido, mapenzi hayatakiwi kukuua hata mara moja. Mapenzi yanatakiwa wewe yaje ya kuimarisha kila siku. Je, unampenda au ndo tayari ushajisahau kuhusu yeye kabisa?
Nimeamua kujisahau kwa ajili yake. Nampenda na sitaacha kumpenda. Zumba, yule ni zaidi ya kila kitu kwangu. Hujui tu.
JESCA mdogo wangu, maisha yana njia hizi mbili tu, kufanikiwa na kutokufanikiwa. Sasa mdogo wangu, mimi naona tayari sisi tumeshafanikiwa, lakini wewe unataka kuchezea bahati yetu. Kila tukikaa unaongelea habari za Kido. Kido, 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 Kido. Kido kawa nani kwako? Umesahau maisha tuliokuwa tunaishi mwanzo? Mtu tunaishi naye humu ndani ni mtu mwema sana, anatujali kwa kila hali. Unaona kabisa nyumba hii ilivyo nzuri, tumewekewa kila kitu humu ndani. Kwa nini usitulie mdogo wangu? Hivi unataka kuniambia umesahau maneno ya majirani? Watu wa nje kila tukipita wanatunyari sisi tu. Hawa maskini wako hivi, hawana hili, hawana lile. Sasa hivi Mungu katufungulia milango ya mafanikio, wewe unataka tena uipoteze kweli mdogo wangu?
Ukiacha utajiri na mali, kuna upendo wa kweli, na hicho ndo kitu ambacho nakiona kwa Kido. Sina maana mbaya na wala simtaji Kido kwa maana mbaya yoyote.
JESCA, hivi umelogwa wewe? Una laana? Unataka turudi kule tulikotoka kweli mdogo wangu?
Kwa nini basi usitulie na huyu mtu? Mbona huyu mtu anakupenda na anatujali wote? Kido kakupa nini kwani? Huyo Kido angekuwa na upendo wa kweli. Unataka kuniambia kwamba alikuwa hana kazi na umuingizia hata senti 5? Kila ukitoka ukirudi, dada sina hela, hali ngumu, sijui nini. Huyo Kido angekuwa anakupenda, si angekufanyia yote unayoyataka?
Sikutaka tugombane. Ndio maana nikwambia sina maana mbaya yoyote. Sijui unaelewa.
Sawa, lakini kumbuka, sitaki kusikia ukimwongelea huyo Kido wako, iwe mwanzo na mwisho.
Jamani, jamani, jamani.
Kido, ngoja nikwambie ukweli. Ukweli ambao hawezi kuambia mtu yoyote yule. Hususan Zumba. Ndio hawezi kabisa.
Ukweli gani huo Zinja?
Wewe ni kijana mzuri sana. Tena zaidi ya sana. Ila kitu kimoja tu ndo unafeli. Wanawake wa sasa hivi hawahitaji kupendwa kabisa. Wanahitaji mwanaume anayejali tu basi.
Hapana Zinja, usimchanganye. Eh? Upendo sio udhaifu unajua. Hapa tatizo ni hili moja, kumpa mtu moyo wako hali ya kuwa kabla hajathibitisha kama unafaa au la.
Unajua hayo maneno unazungumzia ni maneno ya vitabu. Kido hataki kuishi kwa nadharia. Inabidi aambiwe ukweli, tena ukweli ambao utaumiza moyo wake, imradi apate kujifunza. Kido, huyo JESCA mimi naona hakupendi. Kwa hiyo ni vyema Kido kaachana tu na JESCA.
Naachana na JESCA ili ikaumiza watu wengine, si ndio? Hauna maana gani Zinja?
Hebu sikiliza Kido, hapa cha kufanya ni kujilinda kwa hekima tu na wala sio chuki. Achana na huyu mpumbavu huyu.
Yaani shoga yangu JESCA, kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kunawili dada, eh? Naona huu mjengo yaani umekupendeza balaa. Dada ni umu tu. Mitandao itakukoma mwaka huu. Yaani ningekuwa mimi ndo nimekaa hapa, yaani pesa ningekuwa nafanya hivi. Humu tu, humu tu. Shoga yangu kama sio wewe kule barabarani na mivumbi kede. Leo hii umekaa kwenye mjengo kama huu wenye hadhi. Eh? Mama unazidi kupendeza. Mtoto mtoto kweli. Ashukuriwe Mungu kwa kweli. Sikutegemea.
Pinki bwana, kawaida tu. Lakini asante rafiki yangu.
Usijali kipenzi, wewe tena.
Yaani shoga yangu JESCA, ungeendelea kubaki na ule Kido, ungepauka paka nywele. Maana yule bwana ana shida. Akipita tu njiani unajua shida ile, ananuka shida pale alipo.
Hivi wewe? Umeona tuko ndani ya huu mjengo. Unamzungumzia takataka mwana Isaya mkosa haya mwana haramu mrara jararani. Kwa nini? Eh? Hivi mbona upendi amani we dada? Watu tuko na amani zetu na kuja kumtaja takataka mbwa kachoka kama yule. Sasa sikiliza, humu ndani hatutaki hilo jina, ukome.
Pinki, nakuelewa sana unavyojisikia. Lakini haina haja ya kumwongelea maneno mabaya kiasi hicho. Yule naye ni mtu anastahili kuheshimiwa. Tuachane kwanza na hizo story. Leo nataka tu enjoy. Mnatumia vinywaji gani?
Afadhali mama, mimi niletee soft drink yoyote nitapenda.
Leo wewe unakunywa soft drink. Sawa bebe.
Maji.
Mbona una hasira?
Hamna, mimi niko sawa tu.
Aya sawa jamani.
Uchao unauweza shoga yangu.
Kido Kido. Nyo, si ukamchukue wewe.
Shemeji yangu, nina mazungumzo na wewe, ni mafupi lakini ya maana na yenye tija sana. I hope so utanielewa nini nazungumza na wewe. Ni kuhusiana na JESCA. Unajua shemeji, JESCA bado ni binti wa kileo. Ninavyosema binti wa kileo, nafikiri unanielewa vizuri. Yaani ni binti wa miaka hii ya 2000. Kwa hiyo bado ana mambo mengi kwenye kichwa chake, anatamani kufanya vitu vingi of course, lakini kupitia wewe unaweza ukawa mwalimu na kiongozi mzuri, ukaweza kumshika mkono JESCA na kumuongoza na kumwambia hiki si sahihi, hiki ni sahihi, fanya. Mimi nafurahi sana kuwa na shemeji kama wewe. Na bado nakumbuka swala lako ama ombi lako la milioni 50. Nafikiri ndani ya siku mbili hizi nitakamilisha hilo jambo. Nitakupatia iko kiasi taslim cha milioni 50 kama ulivyoniomba.
Nitashukuru sana. Nafurahi kusikia hivyo. Mungu akubariki, akubariki, akubariki mno shemeji yangu. Mimi sina cha kukulipa ila Mungu mwenyewe ndiye atakayekulipa.
Asante sana. Nilijaribu kuongea na business partner wangu Bwana Peter Severini, akaniambia ana 100%, 100% ya kukupa we backup ya kukuongoza kwenye hii biashara, namna ya kusubmit bidhaa kutoka nchini kwetu Tanzania na kutransport kuelekea nje ya nchi. Nikawa very proud kwa sababu unajua kwa maisha ya baadaye na kuona ni mtu mwingine kabisa. Natamani na wewe ujitegemee, uwe na maisha yako makubwa. Na pasi na kusahau, nina mpango mkakati wa kumpata mfanyakazi na kumleta humu ndani ili aweze kusaidia baadhi ya kazi. Unajua JESCA kwangu ni pambo. JESCA kwangu ni misili ya kasuku ambaye yuko kwenye banda. Yeye kazi yake ni kutoa milio mizuri ambayo itawafanya wageni pindi wanapoingia kwenye hekalu langu basi wawe very humble, wajisikie wapo kwenye ikulu ya kimataifa, White House. Yeah. Kwa hiyo nisingependa kumuona JESCA wangu akihangaika jikoni kupika pika, ndo maana hata kwenye section za kufua nikaonelea ni bora kuleta washing machine ili asikatike katike zile kucha na vitu kama hivyo.
Unajua Fiona? Ndugu yangu Kido anapitia mazito sana. Yaani unajua inafikia hatua mpaka mtu unamuonea huruma yani. Yaani yale anayopitia yeye unahisi kama na wewe pia unapitia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naona wewe ni msaada mkubwa sana kwake. Hebu jaribu basi kufanya kitu. Hebu fanya kitu basi huyu ndugu yangu naye basi aweze kuokoka. Okay basi kama hutaki kumsaidia yeye basi fanya kwa ajili yangu mimi. Yaani chukua heshima yangu msaidie huyu kijana. Yaani mambo anayopitia ni mazito, yaani huwezi kuyaelezea yani katika jamii. Unajua yule ni binadamu eh? Ana moyo pia ana nyongo. Sasa unaweza akaja kufanya mambo makubwa na ni mabaya tukaja kustaajabu katika jamii.
Hivi Zumba, unajisikia kweli unachokisema hapo? Kama wewe ni msuluhishaji mzuri wa mahusiano ya watu, kwa nini usisuluhishe yako wewe? Au kwa nini muda wote usikae na mimi tukawa tunaongelea mahusiano yetu? Umekuja hapa, nimekuita kwa ajili ya mambo mengine tofauti. Unakuja na habari za Kido, Kido. Sasa nikwambie kitu. Hapo ulipoleta mguu wako wewe, sio sehemu ya kuongelea habari za Kido. Habari za Kido ni huko mkiwa hawa na sio hapa kwangu. Nadhani umenielewa vizuri.
Sasa kwani mtu kumsaidia mtu mpaka uje uangalie wewe unapitia nini? Msaada unakuja tu pale mtu ambapo anahitaji kusaidiwa. Ndio maana mimi nikaamua kuja kukuambia wewe kwa sababu wewe ndio msaada wa mwisho kabisa. Kwamba wewe ndio final say, yani unaweza ukasema chochote na kikawa yani.
Zumba, unataka nitumie lugha gani ili unielewe? Nimekwambia sitaki na sina msaada. Okay, nisikilize nikwambie kitu. Msaada wangu mimi kwako wewe kuhusu huyo rafiki yako ni hivi, uishie hapo hapo, ufunge mdomo wako na usimzungumzie tena. Tuendelee na mambo mengine, la sivyo utaiona rangi yangu ya pili.
Okay, sawa. Naomba unisamehe mimi kwa kuwa najua jinsi gani ambavyo ulivyochukia. Lakini nilikuwa nimezungumza sio kwa nia mbaya. Lakini kama umechukua tofauti, naomba unisamehe mpenzi wangu. Maana sipendi kukuona ukiwa umechukia kiasi hiko. Unapenda siku zote kukuona ukiwa mtu mwenye furaha na amani.
Sawa, nimekusamehe. Lakini sasa leo humu ndani kuna ugeni. Hatuwezi leo tuka cha ushauri. Tuondoke zetu.
Sasa leo ni wapi? Maana viwanja viko vingi.
Utakapochagua wewe ndo hapo hapo mimi nitakapopenda. Kikubwa tu tukaenjoy, kusiwe na usumbufu wa aina yoyote.
Basi sawa. Hilo niachie mimi.
Basi sawa, tuondoke.
Okay. Yeah.
Nakuja.
Kipenzi changu, samahani kama nitakuwa nakusumbua. Nimeona nikufuate nizungumze na wewe. Kiukweli haya nayopitia mimi yananitosha. Sijui ni umaskini ama sijui ni nini, lakini mimi ninachokielewa na ninachokiamini kwa kwamba wewe unanipenda. Samahani mwanamke wangu, labda kuna siku nitakuwa nilikukosea pasi na mimi kujua, ndio maana haya yote yanatokea. Nisamehe leo, nisamehe jana, nisamehe hata kesho nitakukosea mwanamke wangu, ili tu tudumishe mahusiano yetu.
Nikwambie kitu Kido. Hamna kitu ulichokosea. Ni vile tu mapenzi yameisha. Alafu mi sio mwanamke wako kaka. Sijui unanipata?
Yaani JESCA, mimi leo nimekuwa kakako kweli? Hebu nionee huruma basi JESCA, nipunguzie haya maumivu ambayo mimi napitia. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia kila siku kwamba mimi ni wako na wewe ni wa kwangu? Kwani mimi kosa langu liko wapi? Ndio maana nimekuja basi uniambie labda kuna sehemu.
Hamna sehemu uliyokosea. Sijui unanielewa?
Yes, baby.
Babe.
Jessica. JESCA, unajua?
Babe.
Why you take so long?
Kuna muuza mboga tu alipita hapa, lakini mboga zake sijazielewa, nikamwambia apite tu.
Are you sure? Muuza mboga tu.
I'm sure. Darling.